Nikuulize swali. Injinia na Aziz Ki ndugu.
Bana. Sio ndugu.
Injinia akapeleka mahari kama nani?
Msaidie.
Ah! Aziz Ki ana baba.
Anao.
Aziz Ki ana mama.
Anaye.
Kwa nini injinia apeleke mahari?
Support tu.
Injinia anapeleka mahari kwa sababu ni mashabiki wa Yanga ni mapoyoyo. Unajua neno poyoyo? Mtafute mtu muulize nini maana poyoyo. Na inatakiwa wajue, sio ishie njiani, wajue. Ukimwona shabiki wowote anasema dabi kachezwe pale KMC, huyo ni poyoyo. Yaani poyoyo ni mtu ambaye kiwango chake cha akili kimeshuka. Decline of knowledge, ndio maana tafsiri sahihi poyoyo. Sisi tunaojua mpira hatuwezi tukasema dabi kachezwe pale KMC kwa sababu ni uwanja mdogo. Uwanja mdogo hauwezi ukaenda ukachezesha dabi kwa sababu ni mechi yenye quality, inahitaji uwanja mkubwa. Yanga wanaubaka uwanja wa KMC. Unaelewa vizuri mdogo wangu? Kwa hiyo narudia mdogo wangu, ndoa ya Aziz Ki na Mobeto ni ndoa yenye laana kwa sababu wazazi rasmi hawapo. Ndoa siku zote haifungwi na klabu au kiongozi wa klabu. Ndoa inasimama pande mbili, baina ya wazazi wa ukikeni na ubabani. Upande wa Mr. Mobeto, upande wa Aziz Ki. Babake Mr. Mobeto na mamake Mr. Mobeto. Babake Aziz Ki na mamake Aziz Ki. Engineer Hersi amepeleka mahali kama nani? Kama sio ndoa ya utapeli. Sio ndoa. Nimeilani ndoa. Ndoa nimeilani. Ndoa haina baraka. Ndoa yenye usuda. Ndoa imelaaniwa. Ndoa inafungwa baa. Wewe sio wapi ndoa inafungwa baa?
Tumalizie katika mchezo wa kesho, maana wanalalamika mechi zao nyingi mnazicheza. Mchezo wa kesho dhidi ya Singida mtazicheza tena ama?
Nisikilize. Sisi tunatishaga mechi wanajaribia wenyewe. Sisi hatuchezi mechi zao wala nini. Tunacheza na akili zao. Kama leo ameshinda kidimbu yuko si wapi ameshinda analewa tu. Kesho akisare si utasema sisi tumwaloga. Hebu nikuulize tu swali wewe. Kidimbu yuko muda wote wanaonekana na Pacome kidimbu huko. Wanashinda na ndoa tu. Kesho amekuja amelewa uwanjani, wakisare mechi, utasema sisi tunawaloga? Kuna muda msifiche dunia, matakiwa muieleze dunia.
Eleza.
Inatakiwa kuna muda dunia ijue Yanga wanapitia wapi.
Umeijuza wewe?
Inatakiwa ijue kwamba mashabiki wa Yanga wana vyeti vya milembe. Dunia inatakiwa ijue. Mwalimu Yanga alipanda hapa mti huu. Alisema anasikia baridi juu. Sasa yule mzima eti anasikia baridi juu kule. Siku mbili kashuka. Anawaahidi waandishi kwamba eti mimi nikishushwa kileleni uje kuchukua milioni. Kwa hiyo Yanga inaongoza ligi. Yanga haongozi ligi, Yanga anaongoza mchezo. Tofautisha kuongoza ligi na kuongoza mchezo. Ili Yanga aongoze ligi, mchezo wa Simba anatakiwa afungwe asare ndio Yanga aongoze ligi. Yanga haongozi ligi, Yanga anaongoza mchezo. Na Yanga hawaitwi Yanga, wanaitwa vibibi vizee vya Jangwani.
Mpya hiyo.
Wewe hujui au? Wametimiza miaka 90 juzi, sasa vibibi vizee hivyo vya Jangwani. Kuna vibibi vizee vya Turini ambao Juventus. Kuna vibibi vizee vya Jangwani ambao ni Yanga. Narudia tena hii kodi isikilize mdogo wangu. Kuna vibibi vizee vya Turini ambao ni Juventus. Alafu kuna vibibi vizee vya Jangwani ambao ni Yanga. Wametimiza miaka 90 juzi. Si vibibi hivyo? Kwa hiyo Yanga ni vibibi vizee vya Jangwani. Kizinga ni kibibi kizee cha Jangwani. Godi Yanga kibibi kizee cha Jangwani. Mwalimu Yanga kibibi kizee cha Jangwani. Mwingine nani? Nikumbushe. Na sahau.
Tosha. Natosha.
Uchebe kibibi kizee cha Jangwani, nikumbushe mwingine. Baraka kibibi kizee cha yani kama itima vile. Mwingine nani? Saidi shindwa pepo mzee Saidi sio kibibi kizee. Mchome ni kibibi kizee cha Jangwani, Mchome naye yumo. Wote Mchome na kibibi kizee cha Jangwani. Wametimiza miaka 90. Yanga ni vibibi vizee vya Jangwani.
Shukrani.
Nashukuru. Kiwanja cha KMC wanakuwa wanashinda goli nyingi, wanakuwa na nini? Wanacheza mpira mkubwa tofauti na KMC, performance ipo chini. Down. Down. Fuatilia, nakupa kazi. Fuatilia. Wewe unajua Yanga kilichomtoa kule Azam unakijua kitu gani? Uwanja wa Azam umeongezwa, ni mkubwa.
Kumbe shida ni uwanja.
Nisikilize. Uwanja wa Azam ni mkubwa, una 100 kwa 100. Uwanja KMC ni mdogo. Diarra akipiga shuti huku unafika hadi huku mwisho. Mdogo. Kwa hata kama wachezaji wameshuka performance, utawaona muda wote wanafanya wana perform. Na ndio maana Yanga ile ile ukichukua, ukipeleka taifa unaikataa. Yanga hiyo hiyo ya Chama, Yanga hiyo ya Aziz Ki ambao wanashinda goli 6 KMC, ukawapeleka taifa ulimi tai, goli moja wanashindwa kulipata. Yanga hiyo ya Chama ukipeleka JKT kule kwenye 120 ulimi tai. Kwa sababu wameshuka performance, uwezo wa kucheza uwanja mkubwa hawawezi. Na ndio maana mashabiki wa Yanga ambao ni mapoyoyo wanatuambia tukacheza KMC dabi. Poyoyo, mtu mwenye akili zako timamu huwezi ukasema tukacheza KMC dabi ya Simba na Yanga, timu mbili zenye high quality, huwezi kucheza uwanja mdogo. Na ndio maana nakwambia kila siku shabiki wa Yanga unapomuoji mchunguze hana cheti cha Mirembe. Nakurudia, unapomuoji shabiki wa Yanga mchunguze hana cheti cha Mirembe, kwa sababu timu zenye wachezaji high quality unatakaje tukacheze uwanja mdogo? Hivi una akili wewe?
Piga mahesabu yako.
Umepimwa akili, wewe una akili timamu kichwani? Yaani inawezekana. Umeona Simba? Simba ikicheza KMC na timu ndogo, Simba ina wachezaji wenye quality, timu inacheza nayo haina quality. Kwa hiyo katika mzani mnaweza mkacheza uwanja mdogo. Haiwezekani Simba na Yanga wote wana wachezaji wenye quality, mcheze uwanja mdogo.
Uwanja.
Nisikilize, tunaongelea hapa quality za wachezaji, mpishano. Mpishano katikati ya pichi. Simba na Yanga inapocheza ni mechi yenye quality. Kwa hiyo itakiwa ucheze uwanja gani? Ule mdogo. Kwa hiyo kwa haya mapoyoyo wa Yanga, haya mashabiki wa Yanga wasiokuwa na knowledge of football wanakwambia tukacheze KMC, huyo ni poyoyo. Yaani ukimwona shabiki wowote wa Yanga au hata wa Simba akikwambia tukacheze KMC dabi, huyo ni poyoyo, hajui mpira.
Hawajui mpira.
Yaani ukimwona mtu wote anakwambia tukacheze pale KMC dabi, huyo ni poyoyo. Na ndio maana tunawaomba kila siku waandishi, mashabiki wa Yanga sasa hivi washachanganyikiwa. Baada ya kushangilia timu yao ushindi, wanashangilia ndoa. Sasa tutakapimwa akili yao.
Furaha.
Furaha nini? Ndoa inamhusu. Si aoe.
Sio wao.
Aoe. Yaani wewe unaacha kushangilia timu yako, unaacha kuongelea timu yako, unaongelea ndoa. Wewe si poyoyo. Ndoa inakuhusu. Ndoa na Yanga wapi na wapi? Yaani mimi leo, kwani sisi Simba hamna mchezaji alioa? Super yule hajaoa yule Super. Sikaoa. Uliona sisi tunaposti Super kaoa. Familia yake yeye na yeye. Alafu unaishangilia ndoa, ndoa yenyewe yenye laana laaniwa. Ndoa haina baba mwenye baba mtoto. Wewe umeona baba Aziz Ki ulimuona? Mama Aziz Ki wewe ushiko na wapi ndoa eti inafungisha klabu, wewe ushiko na wapi hiyo ndoa? Ndoa ina laana. Ndoa imelaaniwa. Ndoa yenye laana. Ndoa anafungisha engineer Harris. Wewe unajua ndoa? Hivi ndoa ni ibada.